Yanga waliingia kama underdog katika mashindano haya, hamna mtu alikuwa amewajua. Kwa hiyo hata timu zingine zilikuwa zikijiandaa kwa ajili ya kwenda kupambana katika shirikisho, walikuwa wanaziangalia, wanaangalia vilabu vingine, wanaangalia kama TP Mazembe, wanamwangalia nani nani huko, unaona, wakasahau kwamba kuna klabu Tanzania ambayo inaitwa Dar es Salaam Young Africa. Yanga kwa kweli kwa kipindi kirefu tumejitafuta, huo ndio ukweli wa mambo. Tumejitafuta, tulikuwa tukijaribu hapa hapa, hatufiki popote, unaona. Ila ujio wa GSM umechagiza sana kuifanya Yanga imekuwa sasa Yanga ya kimataifa ile ambayo tulikuwa tunaijua ya kampa kampa tena. Kwa hiyo mimi nina imani kwa uwepo wa Profesa Nabi, GSM anachokifanya kwa ajili ya Yanga, mashabiki wa Yanga vile ambavyo wanajitoa, sisi huku kwenye matawi yetu kama vile watu wa tawi la Mwanza Yanga mjini tunavyojitoa, nina imani kabisa kwamba hii timu itafikia malengo iliyojiwekea. Malengo ya kwanza ilikuwa kuingia kwenye makundi. Kwenye makundi tumeingia. Malengo ya pili yakawa ni kwamba tufike robo finali. Tunakwenda kufika robo finali ili na kuhakikishia.
Cha kwanza kama mwanamichezo nimpongeze kwanza mtani kwa kazi aliyoifanya. Amefanya kazi nzuri, lazima tumpongeze. Kwanza kabisa nianze na mechi ile ya tulienda kule Horoya na Horoya. Ile mechi ilikuwa ni ya Simba. Sababu gani? Tulipata nafasi takriban kama tatu nazozikumbuka mimi. Nafasi mbili alizipata Boko, alishindwa kuzitumia. Nafasi nyingine aliipata Chama, yeye na golikipa, tokeo yake alipaisha ukaenda juu ya lango. Sasa tulishindwa kujituma. Ile mechi ndio ilikuwa ya kwetu. Yote kwa yote tumeshapoteza. Tunatakiwa kuangalia sasa, tuangalie mechi zilizo mbele yetu. Tumebakisha mechi takriban 4. Tuna mechi mbili na Vipers, tukomae. Tumfuate Vipers, tumpige kwake. Akija tena hapa tumchape, lakini inatakiwa tuwe na roho ngumu. Lakini kwa Simba inawezekana. Hizo mambo alizofanya mechi za nyuma inawezekana. Isipokuwa kinachotakiwa wachezaji wajitume, wajue nini wanaenda kuwafanyia wana Simba pamoja na taifa.
Unajua usajili ule wa kipindi cha sama kile ambacho huwa vilabu vinafanya usajili, usipokuwa makini, sehemu pekee ya kujirekebisha huwa ni kwenye dirisha dogo. Sasa Kolokwinyo alijisahau kwenye dirisha dogo, akaanza kuleta mazoea yale, analeta watu wa Beiche, unaona eh? Kuwataja majina sio vizuri, lakini katuletea wachezaji wa Beiche. Kwa hiyo matokeo yake akajikuta ameshindwa kuziba yale mapengo ambayo alikuwa ametarajia atayaziba. Tofauti yake na Yanga ni kwa nini? Yanga katika dirisha dogo walichokuwa wamekifanya, walisajili kulingana na matakwa ya timu, kwa sababu ulikuwa ukiona Yanga pale mwanzoni ilikuwa inakwama, wakimbana Fiston kama Mayele, unaona kabisa Yanga haifanyi chochote. Yanga wakamleta Kennedy Musonda. Musonda ameongeza kitu na jana amelipa deni jana Musonda. Basi tumwache Musonda, Mudathiri ya haya, fundi wa mpira, mtoto wa Kizanzibari, unaona? Na yeye pia alisajiliwa na umeona matokeo yake. Mpira ule wa kubetua vile, yale ni magoli ya mwamba Ronaldo de Lima, el Fenomena Mbrazili, ndio magoli ya design ile huwa yanafungwa kwa staili kama ile. Kwa hiyo sisi Yanga tulifanikiwa kwa namna ile kwamba ndani ya pitch usajili tulioufanya ulikuwa ni wa kiufundi zaidi na ulikuwa unakwenda kuleta tija katika masuala ya kiufundi.